Yes bana, karibu sasa pa mwana michezo tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo no subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana katika michezo hapa. Sasa tunafahamu pia Kibu Denis Prosper tayari amesha kwenda huko nchini Tunisia kwa ajili ya kundi la Msimbazi Simba kujiandaa na mechi ambayo watacheza wiki hii dhidi ya CS Sfaxien ambayo watacheza nayo, sio? Sasa maswali yakawa ni mengi sana, hasa kuhusiana na Kibu Denis Prosper ambaye yeye mara kwanza tulisikia mara Kibu ameenda nchini Marekani kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia. Mara tukasikia bana Kibu ameenda sijui wapi wapi, ameenda sijui kushughulikia nini, lakini mara baadaye tukasikia Kibu yuko Afrika Kusini, kuna kitu ambacho ameenda kushughulikia. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, ameenda Afrika Kusini kufanyaje? Kumbe Kibu Denis alienda kushughulikia masuala yake ya uhamisho katika klabu ya Amazulu ya ligi kuu ya soka Afrika Kusini, ambayo hiyo klabu ilituma ofa ya kumsajili mshambuliaji wa Simba Sport Club Kibu Denis mwenye umri wa miaka 26 ambaye amezaliwa mwaka 1998. Sasa Amazulu ilifanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu Kibu Denis na Amazulu iliyo chini ya kocha Pablo Franco Martin ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Simba Sport Club, utakuwa unaikumbuka mwaka 2021 hadi 22. Kwa hiyo wanahitaji huduma ya Kibu Denis Prosper ili aweze kutua katika klabu ya Amazulu FC ya Afrika ya Kusini, ambapo hili ni pendekezo la kocha Pablo Franco Martin ambaye ameona Kibu Denis akiwa na kiwango bora kila siku na ni mtu ambaye anajituma sana uwanjani. Kwa hiyo Amazulu katika msimu wa ligi kuu soka Afrika Kusini imeshika nafasi ya 13 kwa alama 9 ilizovuna kwenye michezo 9. Msimu uliopita ilifanikiwa kumaliza nafasi ya 11 kwenye ligi kuu ikiwa na alama 36 katika michezo 30. Kwa hivyo basi Amazulu FC wameweka nia kwelikweli ya kuweza kumtaka Kibu Denis Prosper kutua pale katika klabu hiyo ya Amazulu ambayo iko pale Afrika ya Kusini. Sasa maswali yakawa ni mengi sana hasa kuhusiana na Kibu Denis kwamba kama ikitokea ataondoka, maana huyu ni pendekezo la kocha Fadlu Davids kuendelea kusalia klabuni hapo na kuendelea kubaki klabuni hapo. Kwa hiyo hili ni pendekezo lake kocha Fadlu Davids, na kama ikitokea Kibu Denis akaondoka, maana Fadlu Davids humwambii chochote kwa Kibu Denis, na sijajua kama kocha Fadlu Davids amebariki dili la Kibu Denis kuondoka hapo klabuni hapo, hasa katika dirisha dogo hili la usajili. Sasa maswali yakawa ni mengi sana hasa kuhusiana hicho kitu, maana line up ikitoka lazima Kibu Denis aanze, sijui ushanifahamu. Maana Kibu Denis akiondoka hakuna mtu wa kuikava nafasi hiyo. Tunaona sasa hivi Edwin Balua anapigwa bench, hapati nafasi. Sasa ikitokea Kibu akaondoka, nani atakaa pale? Tunaona Joshua Mbudu Mutale haonyeshi kiwango kizuri. So sasa ikitokea Kibu akaondoka, nani ambaye ataikava nafasi? Karabaka naye ndo huyo anaenda zake na Mungu na dili shatiki. Kwa hiyo kuondoka kwa Kibu Denis kutaikosti sana Simba, na ni mtu ambaye ni mpambanaji sana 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 sana. Kwa hiyo huenda Kibu Denis hii mechi yake dhidi ya CS Sfaxien ikawa ndo mechi ya mwisho kabisa kucheza na kuondoka klabuni hapo katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini za ndani kabisa huenda asiondoke kutokana na kocha Fadlu Davids kuendelea kumtaka Kibu Denis na kuendelea kutaka huduma yake. Kwa hiyo huenda asiondoke moja kwa moja Kibu Denis Prosper, huyo mchezaji hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni hayo tu kuhusiana na Kibu Denis Prosper ambaye anataka kuondoka klabuni hapo.